Baba.
Ndio.
Ukipima swala la madini chuma kwa kawaida akina baba inaanzia 13 mpaka 16.
Ndio.
Hiyo ni literature zinasema hivyo.
Ndio.
Lakini kwa akina mama inaanzia 12 mpaka 15. Kwa nini kuna utofauti huo?
Ndio.
Akina mama huwa wana ile tendency ya kuingia kwenye ile kupata hedhi kila mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo wanapopata hedhi wao wanachezea sasa ule upungufu kidogo na hiyo ndio inayosababisha ile wataalamu wanasema variation, ambavyo ni kutofautiana kati ya akina baba na akina mama.
Ndio. Kutofautiana na kina mama.
Kwa hiyo ndio inasababisha hiyo upungufu. Sasa wakati wa ujauzito tatizo linaongezeka kwa sababu mtoto ambaye yuko tumboni naye anapata madini chuma kutoka kwa mama.
Ndio. Kwa mama.
Kumbuka mtoto akiwa yuko tumboni hali chakula chochote, hapati mahali popote.
Ndio.
Kwa hiyo anapata kutoka kwa mama yake.
Mama yake.
Sasa kinachotokea anakuwa anapata madini chuma yanatoka kwa mama kwenda kwa mtoto kupitia kondo la nyuma.
Ndio.
Sasa hii ndiyo inayosababisha upungufu wa damu kwa huyu mama. Na wakati mwingine kwa mfano mama akiwa na watoto mapacha tumboni au wanaweza kawa watoto wawili.
Ndio, ndio.
Nimeshuhudia akina mama wengine wanabeba mimba ya watoto watatu wanne.
Ndio.
Hapo sasa tatizo linakuwa ni kubwa kidogo la upungufu wa damu ukilinganisha na yule mama ambaye amebeba mimba ya mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Unaona? Kwa hiyo mtazamaji, hili tatizo lipo na linawaathiri akina mama kipindi hiki cha ujauzito. Na labda nikukumbushe tu, takwimu zinaonyesha ya kwamba kipindi kile cha ujauzito asilimia 57 wamama wanakuwa na upungufu wa nini? Wa damu kipindi cha ujauzito.
Wana. Ndio.
Whether inaweza ikawa upungufu wa damu kiasi au upungufu wa damu mkali. Sasa ule upungufu wa damu mkali, si ndio?
Ndio.
Sisi tunasema severe anemia. Hiyo ni 1%. Takwimu zinaonyesha 1% katika maana yake ni nini? Katika akina mama 100 katika akina mama 100 tunatarajia mama mmoja anaweza akawa na upungufu wa damu mkali.
Ndio.
Naposema upungufu wa damu mkali ni upi? Kwa miongozo ya Tanzania wataalamu walipokaa wa Wizara ya Afya wakakuta kwamba kwa Tanzania tukisema upungufu wa damu mkali ni chini ya 8.5.
Ndio. Ndio.
Huo ni mwongozo wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Yes, chini ya 8.5. Ni kwa nini wamesema hivyo? Ni kwa sababu akina mama wengi wasipotibiwa kwa kipindi hiki wanaweza kupata matokeo ambayo sio mazuri. Lakini kwa mwongozo wa Shirika la Afya Duniani wamesema ni chini ya 7. Lakini sisi tuna stick na mwongozo wetu ili tuweze kuwasaidia akina mama wengi katika kipindi hiki cha uzazi.
Ndio. Na mtazamaji, kwa maelezo hayo ya daktari anaonyesha wazi kabisa Tanzania bado kuna tatizo kubwa la upungufu wa damu. Lakini siku ya leo tumepanga kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo tunaweza kulitibu tatizo hili la upungufu wa damu. Kina mama wajawazito wafanye nini ili waweze kuepukana na tatizo hili la damu? Hapo ndipo ambapo tunataka kuzungumza kwa siku ya leo mara baada ya kusikia machache ambayo tulikuwa tumezungumza kwa wiki iliyopita. Daktari, nirudi kwako tena. Umezungumza kwamba asilimia kubwa ya kina mama wajawazito nchini Tanzania wamekuwa na changamoto ya upungufu wa damu na umetupa takwimu ya asilimia. Tungependa kufahamu sasa kina mama wajawazito wanaweza kufanya nini ili kuweza kuepukana na tatizo hili la upungufu wa damu?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji na watazamaji na wafuatiliaji wa Sibuka TV, namna ya kutibu hili swala, kwanza kabisa hawa akina mama wanapokuja kliniki wataalamu wamekuwa wakiwekeza sana katika kuwapa elimu.
Ndio. Lakini kabla kufika mbali, je, kuna serikali yetu imefanya uchunguzi kuweza kubaini kwamba ni maeneo yote nchini kuna nafasi ya kina mama kuweza kupata kliniki?
Hakika kabisa. Serikali yetu imefanya jitihada kubwa sana kuboresha huduma za kina mama.
Ndio.
Ninafikiri na ninajua ya kwamba katika mimi sio mwanasiasa, lakini ukiangalia ilani ya chama tawala wamejitahidi kusema kwamba kila kata watakuwa naweka vituo vya kutolea huduma, dispensary, hizi zahanati, vituo vya kutolea huduma.
Ndio. Ndio.
Lakini ukienda kwenye kata kuna vituo vya afya na vinafanya kazi.
Ndio.
Ukienda kwenye wilaya kuna hospitali za wilaya. Sasa katika kila kijiji, mahala ambapo serikali imeshajenga vituo vya kutolea huduma hizi dispensary, huduma hizi zinapatikana.
Ndio.
Na lengo kubwa ilikuwa ni kuwalenga akina mama hizi huduma za uzazi, kwa sababu kwa Tanzania ndizo huduma ambazo zimechukua asilimia kubwa ya huduma za afya.
Wakiwemo hawa ambao wana tatizo la upungufu wa damu.
Yes, sasa kwa hiyo tatizo la upungufu wa damu ni mojawapo ya tatizo ambalo limeangaliwa katika harakati za kuboresha hizi huduma za akina mama.
Ndio.
Kwa hiyo na wataalamu ambao wako kwenye yale maeneo ya kutolea huduma wanajitahidi sana kutoa elimu.
Ndio.
Na sio tu kutoa elimu, umeniuliza namna ya kutibu hili swala.
Ndio.
Sisi huwa tunatumia vidonge vya folic acid.
Ndio.
Kuna vidonge vimeungana, kuna components mbili za dawa, kuna folic acid na folate.
Na folate.
Unaona? Sasa hizi dawa zinatengeneza dawa inaitwa FEFO.
Ndio.
FEFO kwa maana Fe ni ferrous sulfate, 4 ni folic acid.
Acid.
Sasa hizi zimeungana ili ziweze kukinga tatizo hili la upungufu wa damu na wakati mwingine kutibu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kila mama mjamzito,
Ndio.
kipindi chote cha ujauzito anapewa hizi dawa ili aweze kuzimeza kuanzia kipindi amekwenda kliniki.
Ndio.
Sasa ukisoma katika vitabu kiuhalisia, mama kabla hajabeba mimba, tatizo ni kwamba kwa jamii nyingi za Kitanzania wamama wanajikuta wameshapata ujauzito.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao wanapanga kwamba mimi nataka ni labda miezi kadhaa ijayo nipate ujauzito, hawa tunawashauri waanze miezi 3 kabla ya yes, wapate vile vidonge vya folic acid kuanzia miezi 3 kabla.
Ujauzito, kutumia vidonge vya folic acid.
Sasa anapopata ujauzito anaendelea kipindi chote mpaka atakapojifungua na miezi 3 baada ya kujifungua.
Daktari, kwa faida ya mtazamaji umesema kwamba vidonge hivi anaweza kutumia kabla hata ya kuwa mjamzito, na tumepata taarifa mbalimbali kwamba dawa zimekuwa na madhara kwa afya za binadamu na imekuwa ni changamoto kubwa sana, na huenda ndio imepelekea kupata watoto ambao wanazaliwa wanasema wakiwa bado hawajakamilika ama ulemavu. Sasa tunataka utuambie kama mama mjamzito anaruhusiwa kutumia dawa hizi kabla ya ujauzito, hazina madhara yoyote?
Nashukuru sana mtangazaji. Dawa hizi kimsingi hazina madhara.
Ndio.
Kwanza tufahamu kabisa hizi dawa zimetengenezwa, zinaitwa supplements, kwa maana kwamba ni kama virutubisho ambavyo vinaingia ndani ya mwili wa mwanadamu
Ndio.
kusaidia kutengeneza kitaalamu tunasema DNA. Hizi DNA ni vichocheo ambavyo vinazuia mama au mtoto kupata yale matatizo ya migongo wazi.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauri ili kwamba mama aweze kuzitumia hizi dawa mapema kwa ajili ya kuzuia kupata wale watoto ambao wanazaliwa wana mgongo wazi, wengine wanazaliwa na vichwa vikubwa, wengine wanazaliwa wana vichwa vidogo, wengine wanazaliwa wamechanika mdomo, eh?
Ndio.
Kitaalamu tunaita cleft lip and cleft palate. Unaona? Kwa hiyo hizi dawa kiuhalisia hazina madhara yoyote kwa huyu mama, badala yake ni kuboresha hizi DNA ili mtoto atakapotungika ndani ya tumbo la mama ziweze kumzuia asipate haya madhara ambayo tunayazungumza.
Hazina madhara. Ndio. Asante sana. Umesema kwamba inaruhusiwa kuweza kutumia dawa hizi mtu kabla hata hajawa mjamzito, na sababu ya kwanza umesema pia kina mama wanapaswa waweze kuhudhuria kliniki. Nilitaka nikuulize swali moja hapo. Tatizo la upungufu wa damu wakati wa kliniki Linaweza kugundulika mara moja mama anapofika hospitalini ama inahitaji kuhudhuria kliniki kwa muda mrefu?
Nakushukuru sana mtangazaji.
Ndio.
Ni kwamba kwa mwongozo wa serikali yetu na wizara yetu ya afya ni kwamba mama kila anapokwenda kliniki, ile tu hudhurio la kwanza, kipimo kimojawapo cha kupima ni kuangalia wingi wa damu. Kwa hiyo huu wingi wa damu kitaalamu lazima tuucheck kila mama anapohudhuria kliniki ya uzazi.
Ndio.
Na nilikuwa nikizungumza kuhusu mwongozo wa kuhudhuria kliniki ya uzazi kwamba kama mimba iko chini ya wiki 32, mama atapangiwa kuenda kliniki kila baada ya wiki 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ikishavuka wiki 32, kuanzia wiki ya 34 mama atakuwa anakwenda kliniki kila baada ya wiki 2. Sasa hii wakati anapokuwa anaenda kliniki, ukiachana na hii ya wiki mbili mbili, zile wiki 4 4 mama atakuwa na check wingi wa damu.
Ndio.
Sasa wataalamu wakigundua kwamba mama ana upungufu wa damu tayari, atashauriwa aendelee kutumia hizi dawa za kuongeza damu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kama itaonekana ana upungufu wa damu mkali, huyu mama ataongezewa damu.
Ndio.
Lengo ni ili asiingie kwenye uzazi wakati wa kujifungua akiwa na upungufu wa damu mkali. Hapo baadaye labda nitakueleza ni nini kinaweza kutokea kama mama anaweza kwenda kujifungua akiwa na upungufu wa damu mkali. Nikisema upungufu wa damu mkali, kwa mwongozo wa Tanzania yetu, Wizara ya Afya na wataalamu walivyokaa wakakuta kwamba mama wa Kitanzania, mwongozo wetu upungufu wa damu ni kuwa chini ya 8.5.
Ya pointi 5.
Sasa akienda kujifungua na upungufu wa damu wa namna hii, anaweza akapata madhara makubwa sana.
Ndio.
Ndio.
Sasa daktari, nikibaki hapo hapo kwenye dawa hizi, ufanisi wa dawa hizi ni kwa asilimia ngapi?
Kwa kina mama ambao tumekuwa tunawatibu kwenye kliniki zetu, hizi dawa zinafanya matokeo, zinaleta matokeo makubwa sana kama mama amezitumia kwa usahihi na ukamilifu.
Ndio. Na ni kwa muda gani? Inaweza ikachukua muda gani? Mwezi ngapi?
Sasa hii kwa sababu yale madini chuma mama wakati anapokuwa anatumia zile dawa na mtoto naye anakuwa anachukua ndani ya tumbo la mama.
Ndio.
Sasa kwamba ni ndani ya muda gani lile tatizo liwe limeshaisha, hii hatuwezi kusema, badala yake tutaonekana kama waganga wa kienyeji, na wakati hivi ni vitu vya kisayansi.
Ndio.
Na ndio maana ili tusi predict, tusikadirie. Mwisho wa siku akina mama wanaweza akajikuta kwamba mbona damu imekuwa nzuri, akaacha. Kwa sababu hizi dawa kwa taarifa ambazo wakina mama wamekuwa wanatupa ni kwamba zina maudhi madogo madogo. Mwingine anaweza akalalamika akasema napata kichefuchefu nikizitumia.
Ndio.
Mwingine anasema nasikia harufu zinanuka, zina harufu mbaya.
Au kuna tatizo la kutema mate ovyo.
Unaona?
Je, dawa hizi zinaweza kuwa zina
Tatizo la kutema mate ovyo, mtangazaji, hilo ni lingine.
ndio ni tofauti watumiaji wa
Hilo ni tofauti kabisa, kwa sababu akina mama, labda nitakuja kulizungumzia awamu nyingine.
wakati mwingine
Akina mama wajawazito, kipindi kile cha ujauzito kuna vichocheo vinafanya kazi ndani ya miili yao kwa sababu ya ujauzito. Hivyo ndivyo vinavyosababisha mama aanze kutematema mate ovyo, na wengine wanakuwa wanatapika. Sasa kwa hiyo hatuwezi kuianisha na swala
hatuwezi na upungufu wa havina uhusiano wote.
la kumeza hizi dawa, havina uhusiano.
Na mtazamaji wa Sibuka TV, nikwambie tu hiki ni kipindi cha afya. Leo tunazungumza namna ya kuweza kutibu tatizo la upungufu wa damu kwa mama mjamzito. Muda wetu pia umetutupa mkono, lakini daktari, nilitaka tuzungumze sasa kuhusiana na aina ya vyakula mlo. Kwa sababu tumezungumza kuna aina za matibabu, lakini sasa kwenye upungufu wa damu, je, kuna aina ya vyakula ambavyo unaweza au hospitali zinashauri mama wajawazito na mtazamaji wetu kwa faida yake ili waweze kufahamu?
Ya, nakushukuru sana mtangazaji.
Ndio.
Kuna vyakula vya aina mbili au tatu.
Ndio.
Tukianza na vyakula vya aina vyakula vya kawaida, vyakula ambavyo mama anaweza akavitumia na vikaongeza damu tena kwa wingi. Kuna wale wenye uwezo wa kupata nyama.
Nyama.
Nyama. Sasa nyama ni nyama nyekundu, nyama nyeupe?
Nyama hii ya ng'ombe, na ya mbuzi na kadhalika.
Ya ng'ombe, red meat.
Hiyo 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 nyekundu ina madini chuma pia.
Ndio.
Lakini pia kuna wengine wanapenda kula maini. Maini yanaongeza damu kwa kiwango kikubwa sana.
Inaongeza. Ndio.
Unaona? Lakini vyakula vingine ni mayai, mtangazaji.
Ndio.
Ni mayai.
Ndio.
Haya mayai tunayoyaona na kuna wengine niliwahi kuwaweka kwenye kliniki ya kutumia mayai. Kwa hiyo
Daktari, kwenye mayai hapo kumekuwa na mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji. Mayai ya kisasa yanaweza yakasaidia kwenye changamoto kama hii?
Mtangazaji, mayai ya kisasa yamekosa kile kiini ambacho ni chekundu, kile kiini original. Sasa hawa kina mama ambao wana tendency ya kutumia haya mayai ya kienyeji, I mean ya kisasa haya, watakosa haya madini chuma nayo yasema. Kwa hiyo yale mayai ya kienyeji, ya kuku wetu wa kienyeji, achana na hawa ambao wanatunzwa bandani, alafu mwisho wa siku akaanza kutaga mayai. Kwa hiyo haya namaanisha haya mayai ya kienyeji. Haya yana madini chuma mengi sana. Lakini wengine mtangazaji wanasahau vyakula vya kawaida sana, kwa mfano dagaa. Hizi dagaa zina madini chuma mengi sana.
Ndio.
Sasa mwingine akiambiwa kula dagaa anaona kama vile ni chakula cha hali ya chini sana.
Cha hali ya chini.
Sasa hivyo ni vyakula na vyakula vingine. Lakini hata maziwa. Maziwa haya yana madini chuma pia.
Ndio.
Sasa hivyo ni vyakula. Lakini kuna vyakula vya matunda. Kwa mfano haya maembe yana madini chuma ya kutosha.
Maembe. Ndio.
Unaona mapapai. Haya matunda yote yana madini chuma.
Ndio.
Lakini tusisahau kuna mboga za majani.
Ndio.
Mtangazaji, kuna mboga za majani. Kuna matembele, hizi spinach, yote haya yana madini chuma.
Matembele.
Sasa akina mama wa Kitanzania hasa kwa mfano sijajua kama wewe umeoa, lakini wanawake labda wa watu wenye uwezo kama ninyi, wana tendency ya kusema hivi vyakula ni vya chini sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakajikuta wanakosa madini chuma kwa sababu ya kudharau vyakula vya kawaida. Kuna matunda, juisi za matunda kwa mfano kama rosella, si ndio?
Ndio. Ndio.
Katika kusoma pia nimekuta kumbe mpaka hizi nyanya tunafanya kiungo cha mboga. Ukiblend vizuri ukatengeneza juice, na pamoja na ya nyanya.
Juisi ya nyanya.
Tena wanasema ni at least kwa siku na kunywa glasi ngapi? 2.
Glasi mbili.
Hii inaongeza madini chuma kwa kiwango kikubwa sana.
Basi daktari, hapo itabidi na mimi nianze kufanya kazi.
Na wewe una upungufu wa damu?
Mtazamaji wa Sibuka TV, itabidi tuanze kutengeneza juisi za nyanya. Daktari anasema zinasaidia pia kuweza kuongeza damu mwilini. Tuna mengi ya kuzungumza sana kwenye kipindi chetu cha afya. Nikukumbushe tu tunazungumza kuhusiana na namna ya kuweza kutatua tatizo la upungufu wa damu kwa mama mjamzito. Tupo na daktari wetu ambaye anaendelea kutuelezea zaidi. Sasa daktari, ningependa uweze kumalizia kwa kuzungumza ni madhara gani mtu anaweza kupata asipoweza kuwahi kuchukua hatua ama kuwahi kufahamu tatizo la upungufu wa damu.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri, kwa sababu mapambano yetu yote yanalenga kwenye hili eneo.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji wa kipindi cha afya kupitia Sibuka, ni kwamba swali hili mimi nimemsifu mtangazaji kwa sababu lina nyanja mbili au lina majibu kwa upande wa kina mama na majibu kwa upande wa mtoto.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba mama ambaye amechelewa kupata matibabu ya upungufu wa damu.
Ndio.
Kwanza, awamu iliyopita nilizungumzia dalili ambazo mama atajisikia. Kwa mfano, nilizungumzia swala la mama akitembea anachoka sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akitembea tu kidogo anachoka. Akifanya kishughuli kidogo tu anachoka. Akilala, kwa mfano akilala chali, mama hawezi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo unakuwa unafanya kazi kubwa sana kupampu damu, damu yenyewe ambayo ni pungufu.
Ndio.
Kwa hiyo Unapampu kwa nguvu, kwa mwisho wa siku huyu mama anapata maumivu ya kifua na anashindwa kuvumilia kuendelea kulala akiwa yuko chali.
Ndiyo.
Sasa haya yote ni matokeo ambayo mama anaweza kayapata kama hakuweza kutibiwa hili tatizo la upungufu wa damu, na mwisho wa siku akaingia kwenye upungufu wa damu mkali.
Ndiyo.
Lakini pia kuna ugonjwa sisi kitaalamu tunaita peripartum cardiomyopathy. Sasa ujue hii lugha nayo tukizungumzia haya terminologies watu wengi wanashindwa kuelewa. Sasa ni kiufupi ni ugonjwa ambao unatokea kwa sababu ya kufeli kwa moyo kufanya kazi.
Ndiyo.
Moyo unashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku mama anapata hizi dalili zote ambazo nilikuwa nazisema. Sasa kama mama akienda kujifungua kwa mfano, akiwa na hili tatizo la peripartum cardiomyopathy, hili tatizo la moyo kufeli kipindi cha ujauzito, mama anaweza akajikuta anapoteza maisha. Kwa hiyo kama uliwahi kusikia akina mama wanapoteza maisha kwa sababu ya matatizo ya uzazi, hili tatizo nalo linasababisha sana akina mama kupoteza maisha, peripartum cardiomyopathy.
La
Lakini pia mama akipata tatizo la upungufu wa damu kama mimba bado ni changa, anaweza akapata abortion.
Ndio.
Abortion ni mimba kutoka.
Manake mimba inaweza ikatoka.
Mimba inaweza ikatoka.
Ndio.
Kwa hiyo haya yote ni madhara ambayo yanaweza kumpata mama kama hakutibiwa hili tatizo la upungufu wa damu, na mwisho wa siku likampelekea haya matatizo. Lakini tuende upande wa mtoto. Mtoto wakati mwingine mtoto anaweza akazaliwa njiti.
Ndio.
Njiti ni mtoto ambaye amezaliwa kabla ya umri, kabla ya wakati wake. Mtoto kitaalamu ni kwamba anakaa tumboni kwa muda wa miezi 9.
Miezi 9.
Sasa kama mtoto akizaliwa akiwa pungufu ya miezi 9 au tunasema chini ya wiki 36, huyo ni mtoto njiti.
Ndio.
Na mwisho wa siku anaweza akapata shida ya kuishi kuchukuliana na hii hali ya hewa ya duniani kama amezaliwa akiwa ni njiti. Unaona? Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo limesababishwa na nini?
Lingine.
Na upungufu wa damu.
Naam.
Lakini kwa sababu kipindi cha ujauzito, mtazamaji wa kipindi cha afya kupitia Sibuka, wakati wa ujauzito virutubisho kutoka kwa mama vinakuwa vinaenda kwa mtoto ili kumfanya aishi, akue na aweze kuvumilia maisha na mwisho wa siku aje kufanyaje? Kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Sasa kama huyu mama ana shida ya upungufu wa damu, maana yake kuna madini mbalimbali yatakuwa hayatoki kwa mama kwenda kwa mtoto, ikiwa ni pamoja na yale madini ya chakula, vyakula mbalimbali, vyakula vya kujenga mwili, vyakula vya kujenga na kulinda mwili, vyakula vya mafuta mafuta, vyakula pia vya kutia nguvu.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku kama mtoto atakuwa havipati hivi vyakula sawa sawa, maana yake haviendi kwa wingi wake, mtoto atazaliwa akiwa na uzito pungufu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo haya pia ni madhara yanasababishwa na nini? Na tatizo hili la upungufu wa damu.
Asante sana daktari. Au bado kuna
Yeah, na wewe tunaweza tukasema mengi sana.
Ndio.
Kwa sababu haya ni mambo ambayo yamekuwa yanawatokea. Watoto wengine wanazaliwa wana udumavu.
Udumavu.
Tunasema intrauterine growth retardation.
Ndio.
Yaani ni kweli ametimia ile miezi 9, lakini akizaliwa anakuwa na utapiamlo, anakuwa na uzito mdogo, ukimpima haendani na nini? Na umri wake. Kwa hiyo na mwisho wa siku wengine wanaweza wakafia tumboni, tunaita stillbirth, anafia tumboni, mama anajifungua mtoto ambaye ameshakufa.
Ndio.
Na wakati mwingine mtoto akizaliwa sasa anaweza kuzaliwa na upungufu wa damu tayari, na mwisho wa siku anaweza kufa saa chache zijazo au siku chache zijazo.
Asante sana mtazamaji wa Sibuka TV, hayo ni madhara. Muda wetu umetutupa mkono. Daktari, nikiomba nikupe limoja, unaweza kutoa wito kwa kina mama?
Nakushukuru sana. Wito wangu kwa kina mama, moja ni kujitahidi kutumia zile dawa zenye madini ya folic acid au FEFO, folic acid na ferrous sulfate FEFO, kwa kifupi, ili kuhakikisha tunazuia wale watoto ambao wanazaliwa migongo wazi, wengine wanazaliwa vichwa vikubwa, wengine wanazaliwa wamepasuka midomo, wengine wanazaliwa wana ulemavu mbalimbali.
Kwa hiyo wito.
Lakini pia yes, kwa hiyo ni vizuri kufuatilia kuendelea kwenda kliniki mara kwa mara na kupata ushauri wa wataalamu na kuhakikisha kwamba kama wakipewa elimu kuhusiana na vyakula gani watumie kwa ajili ya kuzuia upungufu wa damu, basi wavitumie.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine kama wanapata shida ni vizuri kuwasiliana na mtaalamu mbobezi katika haya masuala ya akina mama ili aweze kuwashauri na hatimaye tuweze kuokoa kizazi chetu.
Na daktari, sasa hapo umesema mawasiliano, naomba utaje jina lako na uwape mawasiliano kwa ajili ya kuweza kukutafuta kwa ajili ya wale wenye maswali zaidi, maana muda wetu ni dakika 30, lakini unaweza ukawapa mawasiliano.
Ya mtangazaji, nakushukuru. Mimi naitwa Alex Nyaluchali, mtaalamu mbobezi kabisa katika masuala ya afya ya uzazi na mtoto.
Ndio. Ndio.
Niko Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, lakini pia mimi pia ninamcha Mungu.
Amina.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko nasali katika kanisa la EAGT kwa mchungaji Koreta Makukula pale Mabibo Farasi. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu kwa ushauri zaidi kwa 0652 710 110, 0652 710 110. Lakini pia kuna namba ya simu ambayo wakati nyinyi wataalamu mnarusha hivi vipindi itakuwa inapita.
Inapita mbele ya runinga yako.
Kwa hiyo mtazamaji na wafuatiliaji wengi watakuwa wanapata mawasiliano kupitia vipindi vyetu. Karibu sana.
Mimi niseme asante sana dokta, na karibu tena katika studio zetu za Sibuka TV kwa ajili ya kutufahamisha zaidi kuhusiana na afya zetu.
Nakushukuru sana.
Asante sana mtazamaji wa Sibuka TV, tumefika tamati ya kipindi cha afya.
Nakushukuru.
Daktari amezungumza mengi akitoa wito kwa kina mama wajawazito waweze kuhudhuria kliniki, lakini pia ametoa wito tusisahau ya kutengeneza juisi ya nyanya ili tuweze kupata madini chuma kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuongeza damu katika miili yetu, kuepukana na tatizo hili la upungufu wa damu kwa mama wajawazito ambalo limeonekana kuwa kubwa kwa hapa nchini kwetu Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla, hata duniani kwa ujumla, kutokana na takwimu mbalimbali ambazo tumesikia kutoka kwa daktari kutoka kwa Shirika la Afya Ulimwenguni na hapa hapa Tanzania. Ulikuwa nami mtangazaji wako Samson Johnson, hadi wakati mwingine.